Mpaka sasa hivi sijui mtoto wangu yuko wapi. Na hapo unavyoniona ndio kwanza nimerudi kutoka ndani, nimetoka kuzunguka. Pazie sauti, mnipigie kelele nipate kujua mwanangu yuko wapi. Omba wananchi wenzangu, na waomba Waislamu wenzangu, na waomba Wakristo wote tushirikiane katika hili swala, mnisaidie.
Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Nimekuja tena Temeke Mikoroshini ambapo lilitokea tukio siku ya tarehe 20 ya mwezi wa 6, kijana Abdulrazaki pamoja na kijana Ramadhani ambao inadaiwa walikamatwa na baadaye kutokufahamika wamepelekwa Kenya. Leo ni siku ya 15, bado hawajulikani wako wapi. Mama mzazi wa Abdulrazaki tuko naye hapa, atatuambia nini kinaendelea kwenye tukio zima la watoto hao wawili. Habari yako mama?
Salama tu, habari za kazi?
Pole na matatizo.
Ndugu yangu, bado sijapoa, bado na maumivu makubwa sana. Na maumivu makubwa ambayo siwezi hata kuyahadisia. Nadhani nyinyi wote mnajua uchungu wa mwana uko vipi, uchungu wa mtoto ambao ulomzaa umefikishana naye mpaka miaka 18. Mpaka hivi sasa bado sijamuona na wala sijatarajia nitampata saa ngapi, na wala sijui yuko wapi, anakula nini, analala wapi mpaka sasa hivi. Wale polisi wa Chang'ombe polisi wamesema kwamba kwa sababu wenyewe hawajawaona wala hawajui kama hao watakuwa polisi, lakini ndio hapo Chang'ombe polisi wakawa wananiambia kwamba upelelezi bado hujatimia. Sasa mi kwa kuwa vile ni mzazi na uchungu nilokuwa nao, silali usiku, silali asubuhi, mpaka leo hapo unavyoona toka jana miguu yote imeshanivimba hii. Inauma, pressure nashika, kichwa kinanishika, ikanibidi mimi nikamuomba ZCO msaidizi pale Central, nikamwambia mimi nilikuwa naomba faili langu lije huku Chang'ombe ili tuzidi kufuata hizi taratibu kwa haraka haraka, lije Central ili nipate kujua mwanangu yuko wapi.
Lije Chang'ombe, lije Central.
Mpaka sasa hivi sijui mtoto wangu yuko wapi. Na hapo unavyoniona ndio kwanza nimerudi kutoka ndani, nimetoka kuzunguka. Mtu akiniambia nenda sijui wapi, mimi naenda. Nikiambiwa sijui nenda wapi, mimi natoka. Nikiambiwa sijui hivi, mimi kila sehemu hapo unavyoniona ndio tumerudi na ndugu zangu, tumefanya kuachana huko, kila mmoja kaondoka nyumbani kwake. Mimi ndo nimerudi hapa mpaka sasa hivi na sijui chochote, sielewi chochote, nachanganyikiwa, naona siku hadi siku mimi nazidi kuisha tu.
Na watu wakikupigia simu huwa wanasemaje, kwamba wamewaona au wamepata taarifa za namna gani?
Hakuna hata mmoja ananipigia simu kuniambia wamewaona. Sana nyingi tu za watu wananchi tofauti tofauti wananipigia tu simu kuniambia mama, jitahidi, kazana, utampata mtoto wako, omba Mungu. Basi kila ninapokaa mimi namuomba Mwenyezi Mungu tu, anaambia mshukuru Mungu, omba Mungu, mtoto wako utampata, lakini zidi tu kupiga kuzungumza, zungumza na watu, waeleze watu, nenda misikitini, toa taarifa. Basi ndio hivyo unavyofanya, sina la ziada tena.
Leo ni siku ya 15 tangia mtoto wako awe aonekane. Majirani wanasemaje? Labda
Majirani zangu ndio hivyo, nikipita wananiambia dada pole, na isitoshe huku mimi si kwangu, huku ni kwa mamangu mimi mzazi, nakuja huku kwa mamangu mzazi, lakini napata simu tofauti tofauti. Kule Msongola kwangu napokaa kuna watu wengine wanasema mama, tutakusaidia kutafuta, wanarusharusha kwenye magrupu, wanamrusha, jamani, mkimuona huyu mtoto mkifanya hivi.
Kule Msongola nao wanasemaje?
Huko Msongola nilimpigia jirani yangu, majirani zangu wengine wananipigia simu, nikawarushia picha na wenyewe wanazidi kuzitandaza kwenye magrupu, lakini wenyewe wanasema kwamba hatumuoni. Wanasema wanazisambaza zile picha kwenye magrupu yao ya aina tofauti tofauti. Polisi wenyewe wanasema kwa hiyo bado wanaendelea na upelelezi.
Kama mama ambaye mtoto wako mpaka sasa hivi ufahamu alipo, una lipi la kusema?
Mimi na la kusema zaidi, naomba wananchi wenzangu, nawaomba Waislamu wenzangu, nawaomba Wakristo wote tushirikiane katika hili swala, mnisaidie popote pale, mnipazie sauti, mnipigie kelele nipate kujua mwanangu yuko wapi. Maanake paka sasa hivi sijui chochote kile nachoelewa. Hapa mnaponiona silali usiku, silali mchana, silali asubuhi, yaani niko katika mawazo na paka hapa sasa hivi hata sijui nifanyaje. Naona pia naweza nikaanza kuondoka mimi pia kufa kabla hata mwanangu sijamuona, kwa sababu hali yangu naona inakuwa Mbaya siku hadi siku. Hata nikiwa natembea najiona kama napepesuka, kama nataka kuanguka vile. Sielewi mtoto wangu yuko wapi mpaka sasa hivi.
Mimi ni Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera ni Zakaria Master Gamondi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.